Tarehe 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019 ni siku ya Ijumaa, Ijumaa tulivu kabisa. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Una imani utakuwa uko fresh kabisa. Uhali gani kwa wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia, na kama uko poa basi tumshukuru Mwenyezi Mungu, na kama una mitihani hapa na pale, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu atakuondolea mitihani hiyo na utaweza kuwa sawa. Kama ambavyo unafahamu, siku ya leo ndugu yetu mpendwa wetu Martha Michael Shilole ndipo ambapo alikuwa akiwekwa katika nyumba yake ya milele, na kama unakumbuka Martha alifariki tarehe 11 ya mwezi wa 9 mwaka 2019, na maanisha siku ya juzi, siku ya Jumatano, na leo ameweza kustiriwa katika nyumba yake ya milele katika makaburi ya Tabata Kinyerezi. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu ampumzishe mahali pema peponi katika safari yake ambayo ameenda, basi Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu ya kabri. Sisi sote ni Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Martha amemaliza maisha yake ambayo alipangiwa kuishi duniani, nasi bado hatujajua siku wala saa, ni muda gani, ni wakati gani, ni sehemu gani, ni siku gani Mwenyezi Mungu atatuchukua. Kubwa zaidi ni kuendelea kutenda mema, kuomba heri katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu akatufishe tukiwa ni waja wema katika mazingira mema pia. Sasa Martha amestiriwa leo katika makaburi ya Tabata Kinyerezi. Watu wengi wamejitokeza katika kumstiri marehemu Martha. Kama ambavyo nafahamu, alikuwa ni mchekeshaji katika jukwaa la Cheka Tu na amejizolea umaarufu mkubwa sana kulingana na vituko vyake ambavyo alikuwa navyo, lakini pia alikuwa ni video vixen ambao ameonekana katika video mbalimbali, ikiwepo video ya Whozu ya roboti, wimbo wa Whozu wa roboti alionekana mle ndani, na kama ambavyo umefuatilia stori zetu ambavyo tulikuwa tukuletea baada ya msiba wake kutokea, mambo mengi sana yameibuka. Miongoni mwa watu ambao walishiriki kwenda kumstiri Martha katika nyumba yake ya milele nimemuona Steve Nyerere, na kama ambavyo unajua Steve ni mtu ambaye huwa anakuwa na roho ya upendo sana. Endapo mtu yoyote atakapofariki, au ni kwenye tasnia yake au sio kwenye tasnia yake, Steve amekuwa kipaumbele sana kuweza kushiriki katika misiba mbalimbali. Steve ameenda na amemwombea heri Martha, na hata katika Instagram page yake ameweza kuposti. Lakini pia nimemuona Shemsa Ford, ye Shemsa pia ameenda. Nimemuona MC Pilipili na watu wengine ambao pia wameonekana pale msibani, mastaa na watu wengine ambao hawakuwa mastaa ila wameguswa na msiba wa marehemu Martha ambaye kama tulikuwa tunafahamu kwa jina la Both Martha. Sasa pale msibani kuna vuguvugu ambalo linaendelea na tifutifu kali kweli, hatujui mwisho wake utakuwa vipi, lakini wacha msiba uishe tuone ni hatua gani ambazo zitaendelea. Tutaona Mbosso ataweza kuchukua hatua gani. Ni vuguvugu ambalo lipo baina ya ni familia ya marehemu Bosi Martha pamoja na mwimbaji wa muziki kutoka WCB Mbosso Khan, ambao tufahamu kwamba Mbosso alisema Martha amefariki akiwa na mtoto wake, mtoto wake wa miaka 4, mtoto akiwa anaishi kule mkoani Tabora na mama yake mkubwa ambaye ni dada wa marehemu Martha. Sasa familia ya Martha ilimkana siku ya jana Mbosso, ikasema kwamba Mbosso hajawahi kuzaa na Martha na wala mpaka Martha anafariki Martha hakuwahi kuwa na mtoto, hakuwahi kubeba ujauzito wala hakuwahi kuzaa. Umeona eh? Sasa kila mtu ametoa mtazamo wake, stories zimekuwa nyingi, huyu anasema hili, huyu anasema hili. Kwa mujibu wa Mbosso, yeye alivyozungumza anasema mwaka 2013 ndio walianza mahusiano na Martha. Walivyoanza mahusiano hapo katikati, Martha amefariki mtoto wake na miaka 4. It means kwamba alizaliwa 2015. Kwa hiyo hiyo miaka ndo kina Mbosso ya Motobendi ilikuwa imechachamaa kweli kweli, tunaanza ya Motobendi ya Motobendi. Unaona, Mbosso alikuwa ni star tayari. Yaweza kuwa alidate na Martha, Martha akiwa si star kipindi hicho. Kuna mawili, twende mbele turudi nyuma. Familia zetu zinatunza siri kubwa sana. Katika familia zetu kuna baadhi ya mambo huwa yanatokea. Ukiwa si mtu ambaye amekukuta katika familia yako, unaweza ukaona kama hii ni drama, lakini ni vitu ambavyo vinatokea in serious way, vinatokea katika familia nyingi. Ni vile tu kwa sababu Mbosso ni star, Martha alikuwa pia anaonekana katika media mbalimbali, tunamtazama, ndio maana yametokea. Lakini ukienda katika familia za kawaida kuna mambo mengi sana yanatokea. Familia ya Martha leo tena walipokuwa wakitoa wasifu wa marehemu, wamemkana tena mtoto ambaye amezaliwa na Martha pamoja na Mbosso. Hili pia limeendelea kuwaumiza watu wengi sana kusema kwamba kwa nini mnaendelea kukana? Mbosso anaendelea kuthibitisha ni kwamba Martha alikubeba ujauzito wake na amefariki, ameacha mtoto wake akiwa na umri wa miaka 4 na anaishi Tabora. Lakini pia familia hii ni kama imekuwa ina mkanganyiko. Jana tulimtazama kaka yake na marehemu Booth Massa ambaye alikuwa ni msemaji wa familia na ndiye alikuwa akiendesha shughuli nzima ya mazishi. Alisema kwamba Martha amefariki, ameacha mtoto wa miaka 4, mtoto alikuwa anaishi Tabora na mama yake mkubwa, na mtoto alikuwa na umri wa miaka 4, na akasema kwamba hata kwa mujibu wa mama yake Martha, anasema mtoto alizaa na Mbosso, mtu mmoja anaitwa Mbosso. Yaweza kuwa labda alivyosema mtu mmoja anaitwa Mbosso kwa tambulika kama Mbosso ni star, sasa hivi tunamfahamu Tanzania na East Africa nzima wanamjua na penginepo ambapo amekuwa akifahamika. Ndio maana akasema kwamba amezaa na mtu mmoja anaitwa Mbosso. Sasa kama kaka alisema vile, lakini leo aliyekuwa akisoma wasifu wa marehemu amesema Martha alifariki tarehe 11 mwezi wa 9 majira ya saa 11 alfajiri, na amefariki akiwa na umri wa miaka 22. Bado hapo pia kama vile kuna mkanganyiko unaendelea, na Martha amefariki akiwa hajaacha mtoto, ameacha ndugu zake, sijui wadada wangapi na kaka yake, mama yake na wazazi wake wengine. Sasa hapa kuna mkanganyiko unaendelea. Hivi ni kweli Mbosso anaweza kukurupuka tu akatoka huko aliko akaenda kusema kwamba Martha alikuwa na mtoto wake, Martha alikuwa na mtoto wake? Mbosso ana watoto watatu tayari. Huyo mtoto wa Martha anakuwa wanne. Sasa kweli unajua, bora angekuwa ni mtu ambaye hajawahi kuzaa, unajua angesema anajikosha au anatafuta kiki katika msiba. Mbosso amekuwa si mtu wa kiki, si mtu wa kiki kabisa, ndio maana watu wengi kama vile wamekuwa upande wa Mbosso. Lakini twende mbele turudi nyuma, hatuwezi kujua siri iliyokuwepo. Mbosso amesema kuna siri ambayo ilikuwa inaendelea hapa kasi yake na Martha, na walijitahidi kuitunza sana, kuificha, na hata katika ile caption yake ambayo aliandika akisema, najiuliza na ninatazama, je, akikua nitamwambia mama alisema wewe uwe siri, atanielewa kweli? Na hata interview ya Martha ambayo alikuwa kufanya na Wasafi, Martha alipoulizwa kuhusiana na mtoto akasema kwamba niwe na mtoto nisiwe na mtoto, Instagram nikisema hapa hakuna atakayenisaidia. Zaidi mtazidi kunitukana, mtatushushia matusi nini na nini, lakini mimi na Mbosso ni marafiki sana na sidhani kama kuna kitu chochote kile ambacho kitakuja kuondoa urafiki wetu milele, maisha yote, hata iweje, hakuna ambaye atakuja kutenganisha urafiki wangu mimi na Mbosso. Hivi unaielewa nini ukiwa mtu mzima? Hiyo kauli inabidi utathmini kwa upeo zaidi kwamba mimi na Mbosso ni marafiki sana na hakuna kitu ambacho kitakuja kutenganisha mimi na Mbosso. Hata iweje, iwe kwa jua iwe kwa mvua, sisi tutaendelea kuwa marafiki na urafiki wetu na kitu kikubwa sana ambacho ni kama kipo ndani yake ambacho kinaunganisha urafiki wao. It means kwamba alikuwa akimaanisha yule mtoto ambao amemzaa. Mbosso alisema Martha alikaa mwaka mzima Mwanza. Unajua mtu ambaye ameondoka labda na mimba miezi miwili mitatu sehemu, akienda kukaa sehemu mwaka mzima, atajifungua, mtoto atafikisha miezi kama mingapi ambayo anaweza kaishi bila mama na akapewa maziwa ya kopo, akapewa maziwa ya ng'ombe na maisha mengine yakaendelea. Inavyoonekana ndicho ambacho alikifanya Martha na Mbosso, na hata dada zake watakuwa wanajua ukweli, lakini wanaamua kuendelea kuficha. Watu wengi sana wamezungumza, kila mtu upande wake, lakini turejee kwa upande wa Mbosso. Kuna kitu nakiona hapa ndani. It means kwamba yaweza kuwa Mbosso alipompa Martha mimba, unajua vijana akamwambia toa ujauzito, Martha akagoma, toa ujauzito, Martha akagoma. Mwisho wa siku akamwambia kama utoe huyo mtoto akikua asinitambue mimi sio baba yake. Familia kama familia lazima itakuwa imemaki ile kauli, kama kauli kama ile ilitoka, na lazima familia itakuwa ina majonzi kwamba umemkana mtoto usije kumdai hata siku moja. Umeona? Kwa hiyo unaposema vile mtu anasema amemkana asije kumdai na hatutokujua kama ni baba yake. Lakini kama wazazi, siku zinaenda, Martha anatambua kweli yule ndiye alifanya nayo akampata yule mtoto, anaendelea kumpenda. Waga tunasahau sisi wanawake. Alafu baba kama amekaa huko akajirudi akamwambia kana tuma hela matumizi, kwa nini asimpende? Anampenda na wanaendelea kuwa marafiki na wanalea damu yao. Lakini familia kwa upande wao, wao wanakuwa wamechukizwa na kile kitendo ambacho labda alikana mimba, kwa wanakuwa hawamtaki. Na nahisi hichi ndicho ambacho kinaendelea katika familia hii. Lakini kuna watu wengine baadhi wamesema kwamba yaweza kuwa Mbosso amepigwa changa la macho, kuna mtu mwingine ambaye alikuwa akihudumia yule mtoto ameamua kupewa mtoto na akaambiwa kaa pembeni, tunakaa kisiri, tuseme hajawahi kuzaa, wewe Mbosso nenda kule. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo bado vinazidi kuchanganya watu. Ukipita katika Instagram page ya Martha utaona kuna kitu aliwahi kuposti. Aliwahi kuposti mkono wa mtoto afu akamshukuru Mwenyezi Mungu akasema asante kwa hii zawadi ya mtoto wa kiume ambao umenipatia. Lakini kwa nini familia inaendelea kukataa? Instagram page ya Martha inaonyesha aliwahi kuposti vitu kama hivyo, lakini familia bado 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 imeendelea kukataa hilo na imeonekana haiko braced na kusema kwamba mtoto wao aliwahi kuzaa na Mbosso. Mpaka dakika hii wameendelea kukataa. Kama umefuatilia na umehudhuria katika misiba ya Wakristo utakuwa umeona watu wanavozika pale. Wanapokuwa wanazika kuna ile kumwaga mchanga. Mara nyingi si kila alienda kuzika katika eneo la makaburi anaweza kaenda kuweka mchanga pale. Kuna baadhi ya watu, kuna ndugu wataenda labda wote, alafu labda kuna viongozi labda watamchukua mtu mmoja wa Nzengo kuwakilisha Nzengo, watawachukua viongozi wa dini, watachukua labda watu watatu kwa marafiki, watachukua watu wangapi, kwa sababu wakisema kila mtu aende pale kumwaga mchanga au kuwekea ule mchanga, hatutomaliza kuzika, tutakesha siku nzima tunazika, kulingana labda na umat ambao umeenda kuzika pale, ule wingi wa watu. Sasa mara nyingi wanaonekanaga watu ambao wale labda wana umuhimu katika familia, watu wa karibu na familia. Sasa Mbosso ameonekana pia ameenda kuweka mchanga pale na amepigwa picha, ameshika koleo lile anaenda kuweka mchanga. Kama familia haimtambui Mbosso, wamemruhusu vipi kwenda kuweka mchanga katika ule mwili wa marehemu Martha? Kuna kitu kikubwa sana kinaendelea katika hii familia, kuna siri nzito sana. Watu wengi wanasema kwamba yaweza kuwa kuna jambo zito ambalo Martha na Mbosso walikuwa wanalificha. Imefika wakati sahihi wa Mbosso kuweza kusema ili tuweze kutambua mbivu na mbichi, tuweze kutambua kinagaubaga ni nini kinaendelea katika familia hii kuweza kumdhulumu Mbosso damu yake. Na mchawi huwa DNA. DNA ni mchawi mkubwa sana, huwa anaumbua mtu vibaya. Ni tayari Martha ameshafariki, lakini mtoto yuko hai, si ndio? Mbosso ataenda tapima damu na yule mtoto, tutaujua ukweli.
Kwa mujibu wa Mbosso amesema kwamba yeye kama yeye kwa muda huu si wakati sahihi sana wa kuanza kuzungumza kurumbana kuhusiana na mtoto. Wamstiri kwanza mama wa marehemu ambaye ni kipenzi chake Martha, mzazi mwenzake, astiriwe katika nyumba yake ya milele. After hapo ndo zitaanza hizi process za kuzungumza. Akasema familia nzima wanamtambua Mbosso, ila tu hajui ni nini kimewakumba mpaka kufikia kutamka yale maneno kwamba hawamtambui na hawamtaki kabisa. Lakini anasema familia nzima inamtambua na itakuwa ndo sababu wamemruhusu atakwenda kuweka mchanga katika mwili wa marehemu pale makaburini, katika makaburi ya Tabata Kinyerezi. Hichi ambacho kinaendelea katika familia ya Martha kimetokea katika familia nyingi sana. Ni vile tu familia zile sio mastaa. Watu wengi wanazaa, wanaume wanawakaa na watoto. Anasema akikuwa usinijue. Familia hizi waga zinashikana mtiti pale ambapo mtoto amefariki, mtoto anataka kuolewa, binti sasa ameshafikia umri wa kupokea mahari, baba anakuja na kitambi chake anasema ni binti yake. Familia nyingi huwa zinashikana mashati. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana kutokea, ila tumwombe kwa Mwenyezi Mungu Martha apumzike mahali pema peponi, na Mwenyezi Mungu tunaomba aipe subra familia hii, ampe subra Mbosso, wamalize msiba salama. Haya malumbano siku zote hayajengi, zaidi yanazidi kudhalilisha kama familia, yanazidi kudhalilisha kama Mbosso, kwa sababu kunafikia wakati tutaanza kujua na hata ambao tulikuwa hatuyafahamu, unajua yataanza kutoka kwamba Mbosso ulikuwa uhudumii, Mbosso ulikuwa unalelewa, kila mtu atakuwa anasema yake. Kwa hiyo ni kama vile inakuwa inaharibu image yako. Kwa hiyo mwisho wa siku tuombee tu yaishe salama, tuweze kufahamu ukweli. Kuna mdau mmoja aliweza kutufahamisha kitu, yeye ni miongoni mwa watu wa karibu na familia ya Martha. Yeye alikuja na fakti zake, nikasema si mbaya nikipita nayo hapa ili tuweze kuweka sawa. Yeye anasema hivi, Martha na Mbosso walikuwa na mahusiano since Mbosso yuko Yamoto Band. Mahusiano yameenda mpaka Martha akapata mimba. Ikabidi iwe siri, wazazi wa Martha wasijue, cause Martha ni Mkristo, halafu baba yake ni mchungaji na familia yao ni watu wa dini sana. Kupata mimba ya Muislamu na hajachumbiwa, familia isingeweza kumwelewa kwa sababu mnafahamu familia za kichungaji zilivyo, huwa wanakuwa wakali sana. Ikawa issue, ikabidi iwe siri, wakawa wanajua dada zake na Mbosso pamoja na dada zake na Martha. Imeenda mpaka kajifungua, ikabidi waweke siri, familia isijue. Ikafika kipindi yakatokea mambo fulani, ikabidi mahusiano yaishi, waendelee kulea mtoto wao kwa siri. Hakutaka kuweka wazi ni mambo gani ambayo yalitokea, na kama ambavyo unafahamu hata Mbosso pia amesema ni siri, ila ipo siku atakuja kuizungumza. Sasa msiba umetokea na Mbosso kashatoa siri, ikabidi dada mtu aliyekuwa anaishi naye akane kuwa hana mtoto. Mara mtoto ni yatima, tulimchukua kumlea tu. Kama ambavyo umesikia kuna stori zingine zimekuja, tulifahamishwa kwamba dada wa Tabora ndiye anaishi na mtoto wa Martha, lakini kuna stori zingine tena imeonekana kama vile dada wa Tabora amesema alikuwa aishi na mtoto wa Martha na Mbosso, kwamba yule mtoto alikuwa ni yatima, Martha alikuwa anapenda watoto, akaamua kumchukua yule mtoto yatima akampeleka dada yake amlee. Kweli inaingia akilini mtu aliyekuwa anapenda watoto amchukue mtoto yatima katika kituo cha kulelea watoto yatima ampeleke akaishi na dada, hali ya kuwa anayependa mtoto ni yeye, kwa nini asiishi naye? Akaendelea kusema kwamba mara mtoto wa mdogo wake mwingine, yani anavyoongea haeleweki, ikabidi wadanganye kozi wanaogopa familia itawachukuliaje after msiba. Mbosso ana watoto watatu na sio kichaa wala mtafuta kiki kwenye misiba. Kina Aslay, Beka Flavour, Enoch Bella wote ni mashahidi na wanafahamu hili kwamba Mbosso na Martha walipeana ujauzito na wakazaa. So hao dada zake na Martha wabanwe au wachukue vipimo vya DNA ili tuweze kufahamu ukweli. Alikuwa ni mdau wa karibu na familia ya Martha ambaye alikuwa akitueleza hizo fakti zake. Kuna kitu kikubwa ambacho kinaendelea hapa, hebu tuambie kwa upande wako. Kitu kingine ambacho kimeonekana kuleta mkanganyiko, mama yake Martha alisema kwamba alimzaa Martha tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 1995. It means kwamba mtu aliyezaliwa mwaka 1995 ana umri wa miaka 24. Lakini yule aliyekuwa anasoma wasifu wa marehemu amesema Martha amefariki akiwa na umri wa miaka 22. Bado umeendelea kuwepo mkanganyiko. Kitu kingine pia sijui alikuwa anaandika ule msaraba ndiye amekosea, ameandika Martha amefariki tarehe 10 mwezi wa 9, na aliyekuwa tunafahamu kwamba Martha amefariki tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2019. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinaendelea hapa kati. Tuambie kwa upande wako unalionaje hili. Usiache kusubscribe na kubonyeza alama kengele ukawa kwanza kupata story ambazo tunakuwa tumekuwekea. Mimi naitwa Tuma, nikutakie weekend njema, kwa heri.